Mtazamaji hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Hii ni Reli TV Update ambayo kubwa zaidi mtazamaji ni kwamba shirika la Reli Tanzania TRC limeweza kuzindua mfumo mpya kabisa wa ukataji tiketi kwa abiria ambao wanatumia treni zetu za mijini lakini pia na zile za mikoani. Mtazamaji, mfumo huu unafahamika kwa jina la e-ticketing system ambao utamsaidia abiria kuweza kukata tiketi hata akiwa nyumbani bila ya kufika kwenye stesheni zetu. Tukio hili ama uzinduzi huu mtazamaji umefanyika hapa makao makuu ya shirika la Reli Tanzania TRC ambapo umezinduliwa rasmi na Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe. Mtazamaji, mbali na Mheshimiwa Waziri, wageni wengine ambao wamehudhuria tukio hilo ni pamoja na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kutoka shirika la Reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro, lakini pia kaimu mkurugenzi wa shirika la Reli Tanzania TRC ndugu Focus Makoye Sahani, lakini pia na watu wa TEHAMA shirika la Reli Tanzania TRC na watu wa IGA. Hawa ni mamlaka ya serikali mtandao ambao wameweza kuhudhuria tukio hili na wanahabari tukiwemo hata sisi na mwenzangu Hassan Mbonde aka Ujuku. Sasa mtazamaji, nikukumbushe tu mwezi Disemba mwaka jana, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Mhandisi Isack Kamwelwe katika ukumbi huu aliweza kutoa maagizo kwa shirika la Reli Tanzania TRC kufanyia kazi mambo matatu. Miongoni mwao ni pamoja na suala zima la shirika la reli kuhakikisha kwamba linarejesha mali zake zote ambazo ziko mikononi mwa watu binafsi, ambapo kazi hiyo iliweza kufanyika na kwa mafanikio makubwa. Mtazamaji, shirika la reli limeweza kurejesha hoteli mbili kubwa na za kisasa. Mojawapo ni hoteli ambayo iko Mbeya na nyingine ambayo ipo kule Musoma, japokuwa inatajwa kwamba iliungua moto, lakini bado ni mali ya shirika la Reli Tanzania TRC. Na agizo lingine mtazamaji ni kulitaka shirika la Reli Tanzania TRC kuhakikisha kwamba linatengeneza mabehewa ya kutosha ili kuweza kubeba mzigo ambao uko bandarini kwenda mikoani na nje ya nchi. Kama ambavyo nafahamu tunapeleka mizigo katika mataifa mbalimbali ikiwemo Uganda tukitumia meli yetu ya MV Umoja ambayo iko pale Ziwa Victoria jijini Mwanza. Na katika zoezi hilo la ukarabati wa mabehewa tumeweza kupata mafanikio makubwa ambapo shirika la mpango wa chakula duniani WFP liliweza kuanza kazi hiyo ya kutengeneza mabehewa hayo, na wadau wengine tunaendelea kuwakaribisha kuweza kufanikisha. Na maagizo mengine ambayo aliyatoa waziri ni pamoja na zoezi hili la ukataji wa tiketi kwa njia ya e-ticketing system. Na mtazamaji, ni kwamba mfumo huu umeweza kuleta matokeo chanya sana. Kwa mfano katika mwaka 2017 hadi mwaka 2018 kabla ya kuanza matumizi ya mfumo wa tiketi za kielektroniki, TRC ilikusanya mapato ya shilingi bilioni 39.7. Na baada ya kuanza kwa matumizi ya mfumo huu mapato yaliongezeka na kufikia kiasi cha shilingi bilioni 44.7 kwa mwaka wa 2018 hadi mwaka 2019. Hivyo ni karibu takribani bilioni 5 zimeweza kuokolewa kutokana na uwepo wa mfumo huu. Sasa Waziri Kamwelwe kwanza amelipongeza shirika la reli kwa hatua ambayo imefikiwa hadi sasa ya mfumo huu kuweza kufanya kazi. Huyu hapa.
Taasisi zote za serikali zikusanye mapato kwa kutumia mfumo wa kielektroniki. Siku tatu baada ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Waziri wa Fedha aliandika barua kwenye wizara zote na taasisi za serikali kwamba zitekeleze maagizo ya Mheshimiwa Rais. Mwenyekiti, nikushukuru sana. Ukuwa umenipa taarifa, lakini hili nimepata faraja kwamba ulikaa kimya na ndio maana wa profesa umekaa kimya. Leo hii uprofesa wako umeonekana umetekeleza maagizo ya serikali, maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa shirika la Reli Tanzania shughuli zote zinakwenda kwa kutumia mfumo wa kielektroniki, mambo ni mtandao. Nimemsikiliza mkurugenzi vizuri sana, kila kitu ni mtandao. Hongereni sana.
Mtazamaji, huyo ni Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Mhandisi Isack Kamwelwe akizungumzia kuhusiana na mafanikio ambayo shirika la reli Tanzania TRC limeweza kuyapiga katika mfumo huo mpya wa ukataji wa tiketi. Lakini sasa shirika la reli, mtazamaji, tumeweza kuleta mapinduzi makubwa ambayo wewe yataweza kukusaidia kuweza kufikia mafanikio hayo. Na mtazamaji, mwisho kabisa waziri akatumia nafasi hiyo kuwapa pole wa Tanzania na wanareli kwa ujumla kufuatia msiba wa watumishi watano ambao ulitokea kule mkoani Tanga mara baada ya kiberenge walichokuwa wamekipanda kuweza kugongana na treni ya uokoaji na hivyo kusababisha vifo vya watumishi hao watano. Waziri anatupa pole.
Lakini niwape pole katika hatua hii. Juzi tulipoteza wataalamu wetu, maafisa wa shirika la reli watano ambao walikuwa wanakwenda kufanya kazi hiyo ya kukagua ili kuona kwamba treni reli haijafanyiwa hujuma iweze kuleta madhara makubwa. Bahati mbaya wakakutana na ajali na wakapoteza maisha watu watano. Poleni sana ndugu zangu. Lakini wamekufa kishujaa, wako kazini kwa ajili ya kujitahidi kuokoa watu wengine.
Mtazamaji, tukiwa bado na Mheshimiwa Waziri ni kwamba ameweza kuzungumzia hatua ambazo serikali na shirika la reli kwa ujumla wameweza kuzichukua katika maeneo ya mkoa wa Katavi kufuatia mvua zinazonyesha hasa katika maeneo ya mto Ugala, mahali ambapo lipo daraja ambalo treni yetu ya kwenda Mpanda za abiria na mizigo huwa zinapita katika daraja hilo ambalo hivi sasa tunavyozungumza limeweza kujaa maji na hata reli kusombwa na mafuriko hayo. Sasa shirika la reli limeweza kusimamisha usafiri huo kwa muda wa miezi miwili kutokana na daraja hilo pamoja na reli kusombwa na maji, kwa maana daraja hilo limejaa maji lakini reli katika sehemu mbalimbali zimesombwa na maji, na hivyo basi usafiri huu kwa maeneo hayo umesimama kwa muda wa miezi miwili. Taarifa hiyo inatolewa na Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, huyu hapa.
Daraja lile maarufu lililojengwa na mkoloni kwa mawe, daraja la Ugala, haijawahi kutokea, lakini mwaka huu maji yamejaa, yalianza kuondoa reli, lakini sasa yanaondoa mpaka mawe. Na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Kadogosa jana amefika pale. Leo usiku mvua imenyesha, maji yameongezeka tena. Lakini niwape pole tu ndugu zangu wa Mpanda, kwa sababu zile njia kuu za usafirishaji ambao ni barabara ya kutoka Mpanda kwenda Tabora kupita Koga, Koga ni bahari, hata tutalionekana. Kwa hiyo tumefunga zaidi ya miezi miwili. Tulikuwa tunatarajia kutumia reli, reli nao tumeifunga, lakini nawaahidi tu ndugu zangu wanakatavi kwamba mvua zikishapungua, maji yakishuka, tumeshajipanga. Sasa hivi tunaendelea kufanya mobilization kwenda kuchukua mawe popote yalipo. Baadaye maji yakishuka, tunaweka mawe na kutandika reli ili operation ziendelee.
Mtazamaji, kwa upande wake mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya shirika la reli Tanzania TRC Profesa John Kondoro naye ameweza kuzungumzia kuhusiana na mfumo huu ambao unaonekana utaleta mapinduzi makubwa sana kwa watumiaji wetu wa reli kwa maana ya usafiri wa treni.
Kwa namna mbalimbali, kwanza kudhibiti mapato, lakini pia kuondoa usumbufu kwa abiria, kuondoa hisia na hata wakati mwingine rushwa zinazoweza kutokea katika utoaji wa tiketi. Kwa hiyo ni jambo la muhimu wakati ambapo shirika letu likiwa katika mabadiliko na katika kuundwa upya.
Mtazamaji, Reli TV imezungumza na mkurugenzi wa huduma za TEHAMA Benedicto Ndomba ambaye anazungumzia kuhusiana na matarajio ya mfumo huo, namna ambavyo utafanya kazi, kwanza ulivyoanza kufanya kazi, unavyofanya kazi na utakavyoendelea kufanya kazi. Matarajio ni yapi katika mafanikio?
Mamlaka ya Serikali ya Mtandao ina wajibu wa kuhakikisha matumizi ya TEHAMA serikalini yanakuwa bora ili kuboresha utoaji huduma kwa umma. Kwa hiyo sisi mwaka 2018 tuliwasiliana na TRC, wakaonyesha kwamba kuna eneo ambalo wanaweza kuliboresha kwa kutumia TEHAMA, na eneo mojawapo ikawa ni ununuzi wa tiketi au uuzaji wa tiketi za abiria pamoja na mizigo. Kwa hiyo tukaanza kufanya kazi nao pamoja mpaka mwaka 2019 ambapo mfumo ulikuwa uko tayari kuingia kwenye majaribio.
Na umefanyia majaribio, unatumika kwenye vituo 71, na mpaka ilivyofika leo tukaona kwamba imefikia mahali ambapo umekuwa na maturity ya kutosha kwamba tunaweza tukaita uongozi na kuwafanyia ufunguzi rasmi.
Na mwisho kabisa, Reli TV imeweza kuzungumza na Senzige Kisenge ambaye ni mkurugenzi wa TEHAMA kutoka shirika la Reli Tanzania TRC. Yeye anatupitisha namna ya kuipata tiketi hiyo. Kwa mfano, hapo ulipo mtazamaji, wewe una simu yako, kamata simu yako, halafu anakuonyesha ama anakuelekeza namna ya kuweza kupata huduma hii ya ununuaji wa tiketi kwa kutumia simu yako. Sio lazima uje stesheni. Yaani stesheni wewe njoo na mabegi yako tu. Hela acha huko huko. Njoo na mabegi yako, njoo na simu yako, njoo na tiketi yako basi. Karibu tumsikilize.
Ukiwa na kifaa chochote ambacho kinaweza kuingia kwenye website, cha kwanza kabisa unachofanya, iwe whether kwenye simu au kwenye kompyuta, unachotakiwa kufanya ni kutembelea website ya TRC, www.trc.co.tz. Ukifika pale kwenye main page ya TRC, upande wa kulia kuna sehemu inaitwa online booking. Ukikliki pale online booking, utapelekwa kwenye ukurasa mwingine ambao una maelezo ambayo utaweka pale eneo unalokwenda na siku unayosafiri pamoja na namba ya tiketi ambazo unahitaji. Ukibonyeza tena, ukifuata maelekezo ya sehemu ya tatu, itakupeleka kwenye page nyingine ambayo itakuja ile booking ambayo wewe unapotaka kwenda na unapotoka na unapotaka kwenda, treni ambazo zinaelekea upande huo. Basi utachagua treni, ukishachagua treni utachagua daraja la unakotaka kusafiri, kama daraja la kwanza, la pili au la tatu. Baada ya hapo ukibonyeza itakuletea page kwamba uweke information zako kwa maana ya majina, simu, namba yako ya simu. Hiyo ni muhimu kwa sababu bila namba ya simu, tunatumia namba ya simu kukutumia wewe ujumbe maalum wa kulipia, kwa maana ya control number. Kwa hiyo ni muhimu ujaze namba yako ya simu. Alafu tunakuuliza pia kitu ambacho ni muhimu ambacho tunauliza wewe ni mtu wa jinsia gani, kama ni mwanaume au ni mwanamke, kwa sababu tuna mabehewa mengine ambayo ni ya kulala, ambapo huwa mfumo unakupangia behewa lile ambalo kama kuna wewe ni wa kwanza ukiwa mwanaume itakupewa ya wanaume tu, ili kutokuchanganya jinsia. Kwa ukishajaza vile ukabonyeza kuendelea, utapata message ambayo itakupa control number ya kwako na booking reference ya kwako. Basi utachukua ile control number, utalipia kwa namna yoyote ile, kwa wakala, kwa kutumia simu yako, kwa mtandao wote ule. Ukishalipia kwa malipo ya serikali, kwa sababu ile control number ni kutoka kwa malipo ya serikali. Ukishalipia ile, basi utapata message ambayo itakupa reference number, city au namba ya chumba ulichopata na behewa utaipata. Ukishapata ile message, either pale pale kwenye mtandao unaweza ukaprint ticket yako, kwa maana ya kwamba sasa utakuwa umeshalipia, au utachukua ile message ambayo umepata baada ya kulipia ambayo ina namba yako ya city na reference ya booking, yani ya ticket yako, ukaenda kwenye kituo chetu cha stesheni pale wakakuprintia, au wewe mwenyewe ukaenda upande wa kulia kuna kitu kinaitwa your booking, ukaenda kwenye booking ukaitafuta ile kwa ile reference ambayo umelitoa kwenye simu yako, ukitafuta itakupatia ticket ile, ushaipata utaprinti, basi itakuwa tayari kwa safari. Lakini labda kitu cha mwisho cha kusema ni kwamba uwe mwangalifu, kwa sababu ukisha kuprint itakiwa uprint mara moja tu. Katika kuzuia udanganyifu, mfumo unakuruhusu kuprint tiketi mara moja. Ukiprint mara ya pili itakuwa ni copy. Itakuwa ni copy, itakuwa sio original. Original iko moja tu.
Mtazamaji, nikushukuru sana. Hapana shaka sasa umefurahia taarifa yetu hii ya habari ambayo imeangazia kuhusiana na mfumo mpya wa ukataji tiketi kwa maana ya e-ticketing system ambao utautumia wewe hapo nyumbani kuweza kujipatia tiketi yako kwa kusafiri na treni zetu zote ambazo zinakwenda mikoani lakini na zile za mijini. Mtazamaji, nikusihi tu kuwa wa kisasa, kuwa mjanja, pata huduma yako kwa kutumia tu simu ya mkononi. Unakuja na mizigo yako stesheni, sio uje lazima uanze kupanga foleni ili kujipatia tiketi. Hapana, kata tiketi yako ukiwa nyumbani, njoo panda treni zetu kwenda mikoani ama uende pembezoni mwa jiji la Dar es Salaam. Nikukumbushe tu mtazamaji, tuendelee kuchukua tahadhari dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kwa niaba tu ya Hassani Mbonde, mimi naitwa Beni Mwanantala. Nikuambie tu kwamba hii ticketing system inafanya kazi. Kata tiketi yako ukiwa nyumbani. Asante, bye bye.
Reli yetu kwa